Mie kuna siku nilipata makuta, mimi nawaambia nifaka 2 jours yenye sikulaki. Mimi nasarau vyote juu ya franga. Papa sosisi bia ovyo bili. Niko tu nagusa mfuko. Mimi nasema ufalme wako baba uje. Sasa mtu asikudharau juu hauna hii. Akitaka hata leo Mungu, mbingu yako ikifunguka utapata hii. Niko natabiria mtu mmoja magharibi ya leo, mbele nitoke kwa hii madhabahu. Vile tu wanadamu njoo wako wanaongea kenye wanataka, Mungu ataongea kia mwisho kwa wanadamu na atakuletea zaidi ya baraka ambayo hujawahi kuona. Kwa maana Mungu mwenye alikuwa hapo mwanzo njoo ataonekana sasa. Praise the mighty God. Hapo Yokea voisin mwambie usikuwa ni critique na uyue hapo. Hapo mwanzo kwa Samson, mnakumbuka vizuri? Mama yake ni tasa. Malaika anasema mtoto mutazaa atakuwa mnaziri wa Mungu mpaka kufa kwake. Mnaona sikia hapo mwanzo mpaka siku gani? Mpaka kufa kwake. Wafilistini wanatafuta hapa mwanzo kwa kuua Samson. Sijui mnielewe vizuri. Wanapatia Delila makuta. Anaanza msharati, Samsoni msharati, anatoa kwa mbaraga na nyangula nyumba. Watu wanasema Samsoni iko natumikishiwa yeye hivi na ni msharati, ni mnaziri. Siasema uko msharati juu uko mnaziri. Watu wanasikia hapa Lupengo. Ni mnaziri mwenye Samsoni atumike kwa faida yake, lakini nation yote iko kukichwa ya Samson. Kama Mungu hatamtumikisha juu ya avantage yake, atamtumia juu ya avantage ya taifa lake. Ndio maana kilicho cha Mungu uko nafunga kinywa. Ile madiscipline ya mwenu haiko ya kwa Mungu. Bisuterekiene hautaingia humu. Kama ushuta mai hautakula. Njoo mwenu. Wa hivi hataingia mbinguni. Njoo mkanisa yenu. Me Mungu iko na marealite zenye. Gisu ule petit alisemaka pase Mungu atakusurprise. Mbinguni iko na marealite zake zenye mimi na wewe hatuwezi jua. Delila anarestiri Samson, ananyola na nywele ya Samson. Anatembea na ile nywele mbarabara, mimi namkamata. Niliko naye, mimi ndio mimi naishi naye. Maisha ya Samson naisha. Wafilistini wanakuya wanatobola macho ya Samson. Macho inatoka mai. Banashindwa kumkata kichwa. Banashindwa kumuua. Miezi 3 nywele inaanza ota. Nguvu za Mungu zinarudia. Anaingia fasi ya kuabudia Dagoni, Mungu wa Filistini. Anashika nguzo moja ya kufata. Anaua watu zaidi ya siku yote ya maisha yake. Kama kungelikuwa interview wangeuliza Delila, mikoshi gani ilikukamataka? Angejibiaka tu, mimi nilikuwa nawaza ile mwanzo ya kumtobola macho njo esheke, kumbe mbele ya ile mwanzo kulikuwa hapo mwanzo mbele ya zaliwe yenye Mungu alisemaka atakuwaka munaziri mpaka siku ya kufa. Hakuna mwanadamu mwenye atachange destin ya Mungu juu ya maisha yako we, atukane wala asarau hapo. Fanya hivi. Sema ndaishi vya hapo mwanzo, sitaishi vya hapa. Ile yenye uko naishi ni vyenye wewe uyue. C'est parce que Mungu anaona kuwa na kiburi, ndio maana akufunulie vyote. Ukaona kuwa na kiburi naona manguo. Sasa mwanamke mfupi, waone tajiri na moa. Usiseme hili. Mungu. Parce qu'on nafikiri mwanamke ni taye, ni mrefu. Mwanamke ni esprit. Pale ubambie Kongo na bapenda. Wale ni marafiki zangu sana. Na upendo tuko nao ni kubwa juu yao. Nani kwa hapa sema? Geukia 5 personnes mwambie hauyu hapo mwanzo yangu.
Yesu iko anadeklare, anasema nitakufa na nitafufuka. Baada ya siku ngapi? Sasa kuwa mtafufuka, mnafanyia dépense nini? Kuchafula mwatatakata. Unajua katika maisha ya kiroho usijitiake nafasi ya Mungu. Usisemake unayua mtu. Unayua leo. Lakini hapo mwanzo aujue. Na nguvu zetu haiko mambo tunayoyaona. Nguvu zetu inafichwa kwa kile kitu Mungu ametutengenezea. Anakuya tu Abigaili mdunia, anaolewa na Nabali, lakini tangu hapo mwanzo Mungu alimuumbia Daudi. Hata afanye mapenzi ya Mungu itatimilikaka. Kitu inabauaka nyie ni kuzania musha maîtriser Mungu juu alota sana. Hakuna siku mwanadamu ataelewa Mungu. Anabaki Mungu. Tuko pamoja? Deuxième chose yenye ndaanza leo. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Mungu aliumba mbingu. Kiswahili nasema vibaya, hii nasema vikubwa. Mungu akaumba mbingu na nchi. Il y a trois choses ndagusa sai. Kwa Kiswahili mzuri wangesema Mungu akaumba mambingu. Sio kama nasema mbaya. Junjo mulisomeaka college. Hii sie banaandika hapa iko msengilie na watu wanasoma tu pale. Na balisoma français. Mais abayuake ile kama Mungu akuumba mbingu, mais aliumbaka mambingu. Kisha akaumba nchi. Sema Mungu akuumba mbingu, aliumba mambingu. Kwa nini Mungu aliumba mambingu? Paske inaandikwa katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati kama kila mwenye aliokoka ana mbingu zake. Amesomaka pale. Kila mwanaokoka ana mbingu zake. Na ile mbingu ya watu wanaookoka, siseme mbingu ya kwenda kuishi ndani. Ni zile mbingu zinaitwa provision, kwenye Mungu anawekaka akiba katika zile mbingu. Aseme kama mtampendeza Mungu atafungua ile madirisha za mbinguni, na msipompendeza atafunga ile mbingu inageuka shaba. Hivi tuko hapa sai, haudependre na pesa yenye iko mukonti wala Airtel Money. Kwanza hamuna kitu. Me ile pesa yenye iko mumbingu zenye Mungu alikuumbiaka njo yenye itafunguka tarehe ya leo. Mungu akuumba mbingu lakini akaumba. Geukia voisin mwambie na mimi niko na yangu. Nani kwa hapa aseme amen. Hivi tunatembeaka hapa, muniitikie mkatale, kila mtu yuko na mbingu yake. Ile terme mtaelewa nyuma, mtaelewa sai. Jimu na tu kama mbingu ni kutenda imba. No. Atia pale Deuteronome 28 wataisoma kama Mungu atawasaidia. Lakini usikie. Mi Gabriel niko na yangu. Wewe unanisikia sai uko na yako meje. Fabrice uko na yako mbingu. Bo majina sitaiweza yote juu natasema sema yangu. Unayua sasa unatafutaka vitu vinakatala, haiko ukosa akili. Mbingu njoo yafunguka. Sasa mtu anabarikiwa mbele yako, usiwazi yeye njoo maele ukushinda. Mbingu yake njo sasa ilishafunguka. Mbele tumalize hii 21 jours, Mungu atafungula mbingu yako. Mungu atafungula mbingu yako. Mimi siongele unaandika pale. Kila kazi tunafanyiziaka Mungu kuna nafasi inaendaka. Na sai mbingu itafunguliwa, hautakuwa tena pieto, hautakuwa tena locataire. Njo watu wanasemaka aligusa maji, kumbe mbingu ilifunguliwa. Bo mtanikubaliwa sinishuke chini. Mbingu ya Musa mungelitoka mikate.
na inasaidia Israel. Mais mbingu ya Elia mkitoka moto. Sona kama mbingu yetu haziko moja. Mbingu ya Yesu mkitoka Roho Mtakatifu. We uko tu hapa mwimbaji, mhubiri, kuna vitu Mungu aishaka kureserve. Nous jugeons les gens par rapport au présent. Unaona mtu sasa, huyu ni kifo tu, hakuna kitu. Kumbe kuna mbingu yenye Mungu akiangalia anasema maisha ya huyu haitabakia gisi iko. Namwombea mtu wa imani mwa hii 21 jours. Mungu afungule mbingu yako mwa hii 21 jours yenye na wewe utasema si kwa majeshi wala silaha. Aba nakia nitembelea leo, abatoke Amerika, anatoka mbingu yangu yenye Mungu alipangaka kama apotre atakutana naka na watu ya kutoka Marekani. Na hii ndio mlango. Nani kwa hapa nipe amen mara tatu zaidi. Je suis là pour encourager quelqu'un. Bengine wanajivunia ma licence, ma diplôme. Wanajivunia maupako, mabote. Mewanze jivunia mbingu yako kuanzia sai. We uko najua tu kama kwenye diplome yangu ilisha échoué, mbingu yangu itafungula njia. Na wahakikishia c'est possible mtu akwambia hata kesho asubuhi nilikuwa nakutafuta sana, kamata 50,000 uanze kazi. Mbona simu hiyo kwenye anatoka haiko yeye, ni mbingu njoo. Praise the mighty God. Nani kona amen zaidi ya voisin yake? Salimia 5 personnes, mwambie siku inakuya yenye tunaona tu kwa mafoto. Mwambie tu bien. Lomba selfie. Siku inakuya yenye kuniona itakuwa nguvu. Mungu wa vie atanipeleka mbali. Atanifikisha mudimension ingine. Atanipeleka zaidi ya kawaida. Haleluya. Ukisoma Deutéronome verset 28, chapitre 28, ukianzia ku verset 23, utaona kama kuko mbingu. Nani kuna Kiswahili pale? Nani kuna Kiswahili? Papa maombi anisomee. Kuna mtu anaamini kuna mbingu yake hapo. Me Mungu ni mkubwa. Inasema nini? Soma, soma pale. Kiswahili inasema nini? Ile anglais anaisema bien.
Deutéronome
28 23 inasema nini?
inasema hivi:
Aha.
na mbingu zako
Mbingu za nani?
zilizo juu ya kichwa chako.
Kichwa tate yako. No, kila mtu iko na mbingu. Ase kwa sababu naasi mbingu zako zitakuwa shaba. Me kwa sababu natii sauti yangu, mbingu zako zitafunguliwa. Vile tunaheshimia kukua hapa mu 21 jours. Mimi nahakikishia mwenye iko na imani, mwenye yazoea parole de Dieu, mwenye anajua kama Mungu anatendaka, Mungu atafungua mbingu zako. Shie wengine atuforsake tena vitu. Vikinikatala manake haviko mumbingu yangu. Bikiniitika juu ya mumbingu yako hata biende wapi, bitakutafutaka. Na ile mbingu zako Biblia inasema iko juu ya nini? Ndio maana ukisoma Biblia vizuri, kwenye walishimika msalaba ya Yesu inaitwa Goligota. Na Goligota manake mfupa ya sasa. Okovu haipaswi kuwa kwanza mroho wala mkinywa, mefo ikamate kwanza kichwa, namna ya kuwaza yako ibadilike, uanze kuamini kama mwataokoa jamaa yako ni wewe, mwataongoza Kongo ni wewe, paske juu ya kichwa chako kuko mbingu yenye iko wazi. Au commencement, Dieu créa quoi? Les cieux, la terre. Tangia leo usihangaike tena. Hautaishi kwa oncle yako, hautaishi kwa petit frère yako, hautaishi kwa batu tena.
Na kutosha maisha ya dependance kuanzia leo, mbingu zako zitafunguka. Praise the mighty God. Acha kujitereka, mwenye anayua valere yako atakutafutaka. Mwenye iko mumbingu yako atakutafutaka. Niko naeleweka? Sasa dunia ni ngapi? Ndio maana usifanyie mtu mabaya mdunia, mtakutana tu. Hakuna dunia haiko mbili, sio ndakimbilia kwa my planet. Kwa Kiswahili nasema wanadamu wanakutana hata kama milima haikutani. Dunia ni maisha ni njombo hii dunia moyo. Ukipata maisha yako, tafuta espace ya kuikula. Mungu ni mkubwa. Nasema Mungu ni mkubwa. Narudilia kusema Mungu ni mkubwa. Niseme kitu cha pili kikubwa magharibi ya leo. Kati ya mbingu zile na nchi, yapi iliumbwa ya kwanza? Si wanatia mbingu mu première position, kisha nchi nafanya nini? Ukiingia mu Jehova Nisi, acha kutia macho kwa wanaume. Acha kuanza ombea watu. Ninashika huyu, nakokota huyu, utakufa. Ukiingia ku Jehova Nisi, soma ile neno kekilumbiwa cha kwanza ni ufalme. Kumbe maandiko nasema tafuteni, bana tafutake kilumbiwa kia kwanza. Sio kama inaeleweka. Hauta intimide Mungu na machozi. Aliona machozi ya Sodoma na Gomora. Aliona machozi wakati ya Noa na akabaua tu. Mungu ukipenda ukule vyake, ukwe sa joueur wa mzuri wa kupiga penalty. Unaona mtu anapiga penalty bien. Amonaki ile phénomène, gardien anaruka kule. Ballon nenda huko. Mnajuza, u gardien iko na kifafa. Ni mwenda wazimu. Pourquoi? Mwenye anapigaka penalty haoneshake position. Anaweza angalia huku, kumbe atayazia huku. Wewe hata uko na besoin ya mariage, fa kwa sambla ya mariage. Angalia msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba. Kumbe uko na besoin ya kwenda huku. Est-ce que niko naeleweka? Wewe unakia tu mkanisa 3 ans, wewe vya Mungu vinanishinda. Vya Mungu viko nguvu. Sasa nilikuwa mzambi, nilikuwa bien. Mais depuis naingia mbia Mungu, maisha nakataa. Hautaonea Mungu, ulikuwa bien ai. Tunakusahau. Unakuko sio unataka ungeongea vitu vina maana. Oh, na wale wenye baombake banatushinda. Ungejua mateso yenye biko nayo. Au commencement, il faut d'abord chercher le royaume. Il faut chercher d'abord le ciel. Njo kenye Mungu aliumbaka kwanza. Hapana, wao batanipatia cheo gani? Hapana. Mungu atanikumbuka. Hapana. Tosha ile mawazo, pia na hamu ya wokovu. Sisi tulipataka ile premier amour, wokovu ya kwanza. Hata banakupiga kofi, unamwangalia tu. Unaambia Baba umusamee Mushagalusa, kwa maana hajui alitendalo, na unapita. Et jusqu'aujourd'hui siwezi piga mwenye alinipiga kofi. Mpaka hivi niko nakwambia, siwezi shindwa salimia mwenye anisalimie. Parce que ile mbegu ya kwanza ya wokovu ile niingiaka ndani. Inaweza nipa upendo ile mbegu. Matatizo mko nayo, muliingia mbia Mungu kinyuma nyuma. Unaangalia Kenya kitakie kuangaliwa. Mtu angali tu inane prière, inane mbia Mungu. Seigneur, j'ai besoin de l'onction. Utilise-moi plus qu'apôtre, plus qu'apôtre. Utasibiri makomba za apôtre. Baba, mtu anaingia mbia Mungu, naanza ma revelation, naanza prophétiser, naanza pana majina. Njoo unaangalia mtu anaweza kuwa na karama lakini hakuna karakteri ya Mungu.
Hakuna douceur yenye iko ndani yake. Hakuna amuru yenye iko ndani yake. Parce que saa aliingiaka hakutafutaka kwanza. Mbingu haikuumbwa ya pili. Mbingu iliumbwa ya kwanza. Na niko hapa lete amen saidia. Nilijua mubya hivi hamtakuwa amen. Ulishaokoka, unajua Mungu ni voisin, ni voisine, ni païen, ni païenne. Ye njoo ajue Mungu. Uko naye conflit na msalimianaki. Utamhubiri Mungu gani? Maintenant sasa unakuwa unafanya orgueil mkitanda yako, uko na selfie na iPhone 13, unajivuna, uimagine kwanza mserke utakuwa kae, juu upunguze ile orgueil. Ufikirie siku moja gisi batakutia mumorgi. Juu upunguze ile orgueil. Na hata tuwahubiri aye kugeuka iko nguvu juu mlianzia yako ya mubaya. Mbele ya Bartimayo kuko mbingu na kuko nchi. Anamuuliza, unataka nikufanyizie nini? Nataka kuona. Sana fungula macho. Mwenye alionaka wa kwanza ni Yesu. Njoo alikuwa mbele yake. Njoo alifunguliaka ako macho. Wewe ulifungulia macho mbia nini? Zakayo anasema sina mawazo mbili. Nataka kuona Yesu. Toka hapa na hii mafundisho. Kama mnungunikaki. Mimi ukiona tu franga zilipotea, fiancé alikatala, naona hama kanisa. Mbona aombake sana? Hata roho na akili. Parce que wewe haukukiaka na mawazo mengine, ni mawazo ya dunia. Mengelikuwa ni juu ya mbingu. Hakuna mwanaweza kubouger kwenye huko. Haikikuwa ni juu ya mbingu, hata usikie nini utasema nilikiaka juu ya nini? Mbingu. Mawazo ya kwanza ya kila Mkristo wa kweli. Leo tunaweza kuambia makuta, manyumba, tunakuonesha bile vyote ni vya bure kama uko bonne santé. Vyote ni vya bure kifo ikikua, batakuzika na nini? Si unatembea kwa unaacha mkono mfuko uko hivi. We na haiko hata wa munene, jukuko mtu na comprendre que quand même kunguru ananyangula vyuma stari wa watu. Mikono inaweza kuwa vile. Mtu mtu kusema singa. Mais organe nafaa mtu anakuwa mrefu na mfupi. Organe anafanya munene na huko wa kugonda. Organe tu nakwambia uko hivi. Sasa Mungu anakuonaka tu, anajua terminisi yako. Mungu anasema moto itagonga haka. Mungu anasema aka taendesha. Pa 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 na kana kufa. Ndio maana Mungu yeye haiko mwenzetu, anaiwaka tu bien kama mwisho ya huyu ni pale. Mungu atupe neema na mie na weye tutambue kwamba ufalme ya mbinguni inatangulia kila kitu na inashinda kila kitu. Kuko mtu mwenye hatuwezi samehe gisa alitukoseaka, mais tukikumbuka ufalme wa mbinguni tunasema viishie pale. Na kwa sababu ya kwanza ndio vinakawiaka, hatutakawiyaka kudunia milele. Hapa na weye na mie hakuna matafika mu 2150. Donc munisamee kubambia kama ni makaburi hizi. Na baere wako na ule fiancé moko nasema tonton. Nao mwanacheka. Kuko siku ataanza kufunga hii. Inakatala, meno nakuwa macho inatoka hivi, unafunga. Wanapagala parfum ya iko ya guu yako. Mapoudre fasi yote. Ndio wanasema basi kama uko na franga mungemtia ku morgue, wanasema makuta haiko mingi, mtafute morgue ya muka. Ndio bana kupeleka kule. Kufika kule kuka morgue na yala. Banasema mwangalie si mtazika hata kesho 18h. Mbona ni usiku mwangalie shanuka. We. Bule ufranga bona we kaka unafichika sana juu ya utoaji. Sitapana hii maisha exagéré.
Utakamatiwa na watu mwa hivi wenye haviko hata kitu. Wanakupeleka fasi mwa hivi, wanakuchimbia shimo. Na watu wanatupa bulongo mbio mbio na biko narudia, mbio mbio kuna biana binakawia huko. Watu wanakusahau, wanaposte photo yako pendant 2-3 jours. C'est fini. Wewe unakuwa maiti. Utaenda wapi na ile kutembea salipondo? Hata mkanisa wani suspendre, siwezi toka. Ndabakia juu ya Mungu. Parce que hivi vingine Mungu kabisa, Mungu ni Mungu tu. Vitu yote ya dunia vinarudi yako vilitoka. Maragi inatoka wapi? Ngombe ilitoka wapi? Nyamu yoka mbulongo. Nyamu yake ni mbulongo jo bile vilitokaka. Bile vyote manguruwe unapendaka. Bo après kukula magharibi unaenda wapi? Si mnakuwa na shimu mwa mlichapa mwenu. Ataka iko na kino ya mweupe. Unaikala tu pale. Iko narudia. Iko narudia kule kule kwenye ilitokaka. Jo ukipata privilege ya kujua Mungu, kuomba Mungu, omba Mungu. Na zamani nilikuwa nasema, nilikuwa mchanga zamani. Ngali naanza wokovu 2002, mtu iko tumbi ya wokovu. Mimi nalomba Mungu msamaha na sina dhambi. Mimi nasema mbona sina dhambi? Hii mamisamaha juu unaona maombi ya kiporo hawezi maliza na ulombe pardon. Njoo ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mchafu sana. Muovu mbele yako. Nimeoza Baba. Sasa mimi najiuliza, nimeozea wapi? Mi peke. Mungu akanambia wewe funga kinywa. Wewe unajua leo, na ujue kesho na ujue kesho yake. Ndio maandiko nasema na mtakatifu aendelee kujitakasa. Usijionake mwenye haki. Na kwa mtakufa c'est parce que mnajije balevi, mnajije bambaraga, mais amujue bongo. Amuye bunafiki. Mtu alibahubiri zamani, alibahubiri mapepo. Manake ukikunywa pombe, omo uhame kanisa. Unakuwa na mabazoka, fika mkanisa unasikia roho na kuima amani. Mpaka unasema mimi natoka. Ukizini omo usiingie mkanisa. Na wanakutabiria mwanadamu harufu na kunuka ya zambi. Hii yote ni maunabii za uongo. Mungu hawezi kutabiria zambi. Mu jardin d'Eden anajua kama Adamu alishafanya zambi. Mungu akimwambia mwanadamu, nimekuona mwanadamu, jifichue. Mungu anakutafuta na parole yo peke, anasema Adamu huko. Chumba ananiletea fie moya mchumba maombi nilaka ubiri amo alizini. Fie ananiambia papa, mie huyu niko vierge, pasteur kofi machapo. Mimi naambia itika utakufa, itika tu. Fie wa watu ananiambia ule pasteur, ndio vile Mungu anisamee nilizini. Na nani? Mungu anabezuia majina tena. Fie anasema na mimi sikumbuki. Ule fie anataka ulewa na garusu ya mkanisa, pastor anamwambia usio ule kahaba. Ashanambia hiki na hiki na hiki na hiki. Unaona mwanadamu anabaki mwanadamu. Ushajua tu kama ule mwenye alifanya hiki njoo mwenye zambi. Mais siku ulisema bongo hauna culpability. Siku yenye wewe uliteta hauna culpability. Mais ukiona Kalambai, ukiona bana publier bakenda, nitumie nione, Mungu anabatosha nje. Kilo ya zambi zako weye, Mungu akikubebesha nayo, utashimama? Kama Biblia inawaambia anaitazama mwanamke anazini, unatamani tu mwanaume unasema napenda huyu. Kama tu Mungu atafuatana na vile vyote, nani mataenda? Sijui maana Yesu aliambiaka wale wa jamaa mwenye hana zambi apige huyo mwanamke mwanatoka zini. Juu hakukuwa na manguo. Swalumbanaka iko munani. Hana manguo. Na hana tena. Juu bala papa bote yuko tunamwangalia. Oh, iko nguvu angalia mwanamke mwana manguo na baki normal. Balikuwa tuna majiwe. Yuko na muue aseme ni kama mzuri. Yesu akaona vile vyote akasema nisha waremarkia hapo. Mwenye hana zambi.
Akwe njo wakaangaliana saa kwanza osha tabanika depukwa we aba ukimbiaka. Sasa sitaki upatie mazambi moya valeur juu ya bunafiki na zingine usizarau. Kama utaishi utakaso, ishi utakaso. Nani kwa hapa aseme amen? Mtu mmoja anakia hapa mkanisa. Ule fie sio alikufaka, haiko hapa. Anatoka masepake kule. Oh papa, nilitoshaka mimba, nilifanya zambi ya kuua, Mungu anisamehe. Akasema okay, ni zambi. Uliua. Mungu akuhurumie. Na muombe. Anaenda kama kwa machumba maombi gani? Panamtabiria ke zambi yako naandikwa na kalamu ya chuma. Haitatokaka. Fia ya kunywa madawa ajiue. Mpaka sasa niko nakwambia fia isha kwa mwenda wazimu. Ile familia nikasema mtafute wale mbafunge. Kuko wenzenu wenye waluwa, hapana kutosha mimba. Kutosha mimba wanatosha hata kwa hospitali wale wa mganga wanasema wewe juu usizale hii mimba itakufa mbaya, tosha hayo. Kuua wenzenu waluwaka na masasi na mavisu. Bakina Paulo banaingia kwa Mungu anawasamehe zambi zote na wanakuwa ba apotre. Mewe na upumbafu yako kila saa mkanisa. Ushanisamehe baba. Sasa uona waza. Mungu asamehe kizazi. Mungu ni mwenzako. Anasema ile ile siku tu yenye kabla wewe huyatubu kwake aliona nia yako. Na yeye wa rehema. Mungu hana kesi ya kuweka zambi. Mungu iko na besoin. Ukwe naelewa tu kama uko mwanadamu na yeye anabakia Mungu, na uache kalamu ya kujije watu wengine, tafuta ufalme wa mbinguni vizuri. Butakatifu haiko aspect physique. Utakatifu haiko kuchafula sura saa ya priere. Butakatifu ni kuya tu kama hapa njo shida zangu ziko, usijivuniake zambi. Maandiko nasema na mtakatifu aendelee. Maandiko nasema mwenye anateta hataingia mbinguni, wa kiburi hataingia mbinguni, muongo hataingia mbinguni. Mwenzako anafanya zambi, wewe unamteta, parapanda ikilia, nyie wawili nyie wote. Sasa mbinguni ni ya nani? Tunaingia mJehova Nisi, acha kuingia mu maisha ya watu. Kuko mtu kunyie hapa nimeisoma pia fasi fulani, nimero yake ya telefone haimaîtriser. Unamwambia kanipatie nimero yako. Sema ngwako nikubipe. Na nimero hayo. Hana compte bancaire. Nimero yake ya kiatu haiwaki tena juu anapewaka pewaka. Bampe 9 anavala, 13 anavala. Ayayua familia yake, tati yake alikufiaka wapi? Mais anajua habari ya kila mtu mkanisa. Sasa we na date de naissance yako hauyui mzuri. Mais maisha ya watu unaijua namna gani? Tukose vyote lakini tuone ufalme wa mbinguni. Biblia inaposema na mtakatifu aendelee, garso mmoja tuliokoka naye alikuwa na mtakatifu kweli. Akiona tu fie mbele yake anafaa hivi. Mimi namwangalia kwa macho, ananiambia nimefanya agano na macho yangu. Sitamtazama msichana. Nikamwambia watakugonga. Utakufa. Acha hebu yu mama hivi ya Mungu. Siku moja tuko ma prière, bafi banaanguka, anasema watu wanyangule bafi, anakamata fille, ule fille unaona watu wengine wanavala mbaya, kikwembe kaanguka. Ai ai ai. Frere aliomba. Takasa macho. Nimeona utupu. Mimi nikamwambia frere, juu wewe useme hivi, munganga naye aseme hapana, nimekufa. Nikamwambia hutakufa. Ule frere madeba za critique alikuwa wa kwanza kujije watu. Hayakia baka kumulima. Kwenye mtu anatafutiaka uso wa Mungu. Yeye akanatafuta vingi. Dunia hii Mungu atupe neema tumalize vizuri. Mungu atupe neema tutazamie mbingu Kuliko kuangalia vya dunia. Nataka niambie mtu mmoja, vya dunia vinakuyaka. Na niko d'accord na mimi? Sema vinakuyaka. Kenye hauna leo usizani hautakuwaka nacho. Tulikuwa watoto tunakala mbarabara, tuko tunaangalia magari, tunaanza ambiana, gari yangu napita. Amkumbuke vile? Na mnapigania gari za watu. Gari yangu na fuyo inaanzia pale. Uko najiuliza gari ndaipataka leo. Kuna wakati hata kujua nombre ya gari hatuwezi jua. Balikuwa nakuuzia kiatu, unasema hii ndaivala dimanche. Unaiweka bien. Bahati mbaya mvula inanyesha dimanche. Kama ulikuwa unapatia nguo mume, anaiweka juu ya Noeli au Bonane. Na ile mambegu parfait mwe ilikuwa ya mbegu hivi ya kuwa machao. Leo hii hautajua nombre ya manguo yenye uko nayo. Hauyaoa uko nasema siku ndaoa mimi ndalalaka hata miezi 3. Après mariage un mois unaambia muveye mkanisa. Surudie kwako. Ndatafuta uso wa Bwana. No, hii vitu ya dunia ni vya bure. Sasa uko na njala unasemaka nikiona tu chakula. Njala nasumbua, unaona voisin kuna choma mkia kondoo, mapua inakuwa Kidogo nakia kuletea chakula pale mara tatu kusahani. Nini ya kutushangaza mwa dunia? Batu uko naacha magari. Anasema leo ndapiga kwanza mikulu. Akili ya kwanza mnatakiwa kuwa nayo ni kutafuta mbinguni. Mwache bupeto, mwache macheo, mwache makarama, kujivunia karama. Finalité ya Mkristo ni mbinguni. Ukijua hii utakuwa naambia Mungu nisamehe saa. Et vous savez qu'est-ce que c'est la vraie repentance? Le vrai sens de la repentance. Haiko kukuya huko nalia, baba nimefanya hiki. Mungu hana besoin wewe uongee kitu, iko na besoin ujidécider. Basi. Oh, mpaka mtu aseme njoo afunguliwe. Watu wanasema hata mbele ya watu, nilifanya hiki na hiki na hiki. Tena kesho yake. Roho Mtakatifu angitupa neema ya kufikiri juu ya ufalme wa mbingu. Ndio Yesu anasema ya kwanza tafuteni kwanza ufalme wa mbingu, mengine yote mtazidishiwa. Na njo rêve yenye Joseph alifanya. Na njo kwetu tuko tunaenda. Parce que hii 21 jours ni ya kufungua roho na vichwa, ndakuonesha mbingu aye utakuwa nayo na hii dunia utakuwa aye millionaire. Ni vitu moja yenye itafanyika. Okay, mimi sitakia kukutabiria hapo Mungu atafanya hivi. No, ndakwambia vitu vyenye vitatokea venye utaona na mikono yako wazi. Tuache kudistrerana. Kuna wakati lazima tuambiane kweli. Sikuye mkanisa juu nilikia na besoin ya kutafuta fiancé. Sikuye juu niingie mkakungu ya groupe ya ma WhatsApp ya bashindikana. Ndateta kesho, ndasemana kesho, ndasamba kesho. Sikuye mkanisa juu na mimi nipandake kwa ile madhabahu banione. Nakuya kwanza kutafuta ufalme wa mbinguni. Mungu akitaka anipe Bwana aninyang'anyie, anipe baraka ile namuona sasa. Me utaona siku tu ya kwanza huko mkanisa huko naambia Mungu hii mwaka haitapita kama unipe Mungu utaona. Sasa Mungu iko na kuangalia anasema na sitakupa. Na ile mwaka inapita njoo maana kuaidiaka kila mwaka. Mungu anasema mwanadamu pokea hii mwaka haitaisha, itaisha. Ya kwanza fikiri juu ya roho ya mapendo. Fikiri juu ya msamaha. Fikiri juu ya butamu ya mbinguni. Mimi nawaambia wazi mbele ya Mungu wa mbinguni, ukipata butamu ya mbinguni ndani yako, hata ukiwa na krizi haikwambiake kitu. Parce que unajua tu kama hii krizi itaisha. Leo njoo uko nalia krizi, mekumbuka 20 15 passé ulikuwa kana namna gani. Hii krizi yako ya leo inashinda hata maisha yako ya zamani. Niulizie deux personnes ulikiafa nini hapa?
Tunataka omba Mungu. Na hivi tunataka omba Mungu na waombie ile shauku ya kuona ufalme wa mbinguni. Paulo anasema hata nihubiri namna gani sitakiwe nikose mbingu. Manake siku moja nione ufalme wa mbinguni. Njoo hii mafranga, unaona hii mafranga hii? Hizi ni papier. Yenyewe tunapatia tu confiance. Nyewe mko hapa kama mtanisikia vizuri. Kuna siku inakuya utakosa fasi ya kuweka pesa. Mushokse, mupo, mumasikio. Donc pesa inakosa, haiwezekani. Unaenda nyolewa Afrique du Sud. Unaenda massage Corée. Sema inawezekana. Mpaka unaanza vala robe de nuit mchana. Donc ile mimi nabaambia wazi. Mie kuna siku nilipata makuta. Mimi nabaambia nifaka 2 jours yenye sikulaki. Mimi nasarau vyote juu ya franga. Papa sosisi bia ovyo bili. Niko tu nagusa mfuko. Mimi nasema ufalme wako baba uje. Sasa mtu asikudharau juu hauna hii. Akitaka hata leo Mungu, mbingu yako ikifunguka utapata hii. Mshimama?